Dada. Hebu amka. Dada, amka basi.
Nini? Taratibu bwana.
Wewe ni nani na umefikaje hapa?
Hivi ndio ndivyo unavyofanyia wageni wa aina yangu?
Mimi sikufahamu. Na sina kumbukumbu yoyote kama mimi nawe tunajuana.
Muda wa kukaa mimi hapa umekwisha. Nahitaji niwe mahali sasa hivi. Naomba nitumie bafu.
Kushoto kwako.
Unaweza ukanisaidia taulo? Tamali.
Na?
Jina langu naitwa Tamali.
Dada. Dada. Tamali. Tamali. Kama uji niambie basi. Unakaribia kufika tangia umeniambia unakaribia kufika ni saa sasa. Ah, unazingua bana. Ah. Ukichelewa utanikuta. Karibu.
Asante. Unapiga sana simu.
Does not exist.
Unayoipigia haipo.
Babe. Kuna nini?
Ah, hamna. Tangulia chumbani nakuja.
Namba unayoipigia haipo.
Acha!
Nilikuonya.
Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Nilikukataza, sitaki uingize wageni wa aina yangu. Ona sasa umemponza binti wa watu.
Okay, sawa, sawa. Nakuomba mwache huyo binti tafadhali.
Ushachelewa. Umemponza.
Acha! Rose, Rose. Amka uvae nguo uondoke.
Wewe, una shida gani?
Huwezi kunielewa kwa sasa hivi. Ila nachokuomba vaa nguo uondoke.
Umepata demu mpya sio? Nakuuliza wewe.
Shika nguo.
Na hivi ndivyo mfanyia kila siku kupata mwanamke mpya.
Naomba sijaribu kuwa mwelewa.
Kwanza mimi siondoki mpaka nijue huyu mwanamke kanizidi mimi kitu gani.
Kwa kumbe unielewi. Hebu twende nje mama. Hebu toka basi.
Naomba pochi yangu.
Ah, ondoka. Twende.
Jo.
Yaani kiukweli. Unajua hili swala linaniumiza kichwa kiasi kwamba nashindwa nifanye nini. Si unanielewa?
Si nikuhusie mzee. Huenda kuna hatari kubwa inakuja baadaye. Na pia ni kama nimeanza kupata mahisia mabaya juu ya jambo.
Kuna muda natamani niseme jini, kuna muda natamani niseme mzimu. Sema tu sina elimu ya mambo ya kiroho.
Una maana gani?
Yaani hata namna anavyokuja haji tu kama picha za kutisha. Si unanielewa? Yaani kuna namna inakuwa kama si ndoto, sio ndoto. Yaani inatokea tu, sielewi.
Kuna wakati inaweza ikawa ni mawenge yako, labda kwa sababu ya tena, ikiwezekana uanze kupunguza kabisa.
Dada, naomba maji.
Oya baba,
Ulikuwa unasema?
unasema vipi kuhusu nini? Unakwaza jamaa. Yaani tunaongea masuala ya msingi hapa, wewe unawaza wanawake tu.
Unajua katika vitu ambavyo mimi siwezi ni kuona chakula kinapita mbele yangu nikiwa nina njaa. Siwezi kabisa kuvumilia.
Utaacha lini hizo tabia?
Hebu ngoja. Nitakupigia. Sawa. Nitakupigia tutaongea.
Amekufukuza tena? Hivi utaendelea na hii hali mpaka lini? Yaani kila ukiumizwa na Jongo humu ndani wote tunaumia. Hivi ana nini haswa?
Nampenda lakini kaka,
Lakini anakuumiza. Hii ina faida gani kwako?
nilikuwa pale kaka, kipindi wote wamemkataa, kipindi amekosa tumaini, kipindi kila mtu anamuona laana, nilikuwa pale.
Naelewa. Mimi ni shuhuda wa hilo. Nachokiona hapa, wewe sio taji lake.
Kaka, kwa nini sio mzuri?
Hapana, wewe ni mzuri.
Sivutii.
Kila mwanaume anayekutazama anavutiwa na wewe.
Sasa kwa nini Jongo haoni haya? Kwa nini kaka? Eh?
Nisikilize mdogo wangu. Asali sio kwa ajili ya kila mtu. Ni kwa ajili ya wachache wanaojua umuhimu wake. Kuna wale wanaotumia kama tiba na kuna wale wanaolamba kwa ajili ya ladha. Lakini Jongo si mwenye anatumia kama tiba.
Unaweza kuniacha peke yangu? Hmm?
Sawa, ila ulihitaji nikupikie nini?
Kuniacha peke yangu inatosha kaka.
Haya basi, acha kulia, sawa?
We Jongo, una shida gani?
Hamna.
Hamna, mbona unatembea kama mtu aliyopoteza nauli? Eh? Shida nini? Nini? Nini huyu?
Hey!
Nilikuonya Jongo na nilikwambia sitaki waingize wageni wa aina yangu mimi. Ona sasa umemponza binti wa watu. Wewe ni mali yangu mimi Jongo. Hivi kwani mimi sikutoshi? Eti baba.
Wewe ni nani?
Tamali.
Hebu niambie, unataka nini kwangu? Unataka nini? Nimechoka sasa kuendelea na hii hali. Unataka nini?
Nirudishe kwetu Jongo. Inawezekana mpenzi. Nyumbani kwetu hakuna usaliti wala maumivu. Hakuna ugomvi wala chuki. Hapa panakufaa wewe Jongo. Tafadhali, naomba unirudishe kwetu. Nirudishe kwetu Jongo.
Kwa Jongo inakuwaje? Oa fresh. Oa, yule dem jana uliachana naye saa ngapi? Si yule jana uliotoka naye baa? Amekutwa chooni amefariki. Eh, amefariki.
Niko ndani.
Wapi sasa kaka?
Judy yuko nyumbani.
Itakuwaje sasa?
Yaani hata sielewi nini hiki kinaenda kutokea.
Sikia, hebu mwai kwanza huyo mgeni kabla kijamkuta kitu. Afu masuala mengine tutazungumza.
Judy! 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 Judy!
Ulikuwa wapi?
Naenda kuna muda maongezi. Kwani kuna shida?
Hamna shida, nilikuwa na wasiwasi tu.
Mtu ukiwa mhalifu bwana, muda wote una wasiwasi.
Wewe unaongea kuhusu nini?
Nisubiri.
Tafadhali usimfanye chochote huyo binti. Ni kitu pekee cha thamani nilichobakiwa nacho. Nakuomba sana.
Naona nimempenda. Katuzidi wote. Na najua unampenda sana na yupo ndani ya moyo wako.
Nipo tayari kufanya chochote kile unachokitaka, ila tu usimfanye chochote.
Sawa, ila nina sharti moja. Una masaa 48 tu nataka unirudishe nyumbani kwetu. La sivyo.
Nitamponza, najua.
Utamponza nani?
Na? Nani?
Nimekusikia unasema utamponza. Nani huyo?
Hamna.
Umalaya utakuua nakwambia. Yaani kama umefika tu unaongea peke yako. Na ni bora hata utakaye mponza, nisiwe mimi.
Sio hivyo mke wangu.
Hivi ni lini nitaweza kukuta uchafu wa wanawake zako? Nimechoka.
Yuri. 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 Becky! Becky! Wa Becky!
Eh!
Uko wapi?
Niko hapa sikia, tangulia kwa bwana Kisofa anakuja.
Hebu njoo mwanangu, njoo mara moja. Mwanangu. Wa Becky!
Oi!
Njoo basi.
Malaya wake tu, malaya mkubwa.
Kuna tatizo.
Tatizo.
Nimepewa masaa 48 ya kumuokoa Judith. La sivyo naweza kumpoteza mazima. Yaani unavyoniona hapa nimechanganyikiwa, sielewi cha kufanya.
Nafikiri kuna mtu anaweza akatusaidia kwenye hili. Ngoja nimalize kutengeneza gari ya jamaa pale, Alafu tuelekee huko.
Fanya hivyo.
Inaonekana vizuri kwako pale tu unapokuwa na shida, si ndio?
Haiko hivyo.
Taarifa za mimba ya huyu mtoto ilikukimbiza kama ukoma vile.
Inaonyesha na una vingi sivijui kukuhusu eh?
Ina maana hajakwambia?
Hapana, si chochote mimi.
Hii ndio sababu nilikuwa na sita kuja huku. Ona sasa, kwa ajili yako nimevuka mipaka yangu mwenyewe. Utatusaidia au utaendelea kunizalilisha na kuendelea kutoa siri zangu?
Mimi kuna mtu namjua anaweza akawasaidia shida yenu.
Ni nani huyo?
Anaitwa Bado Kufa.
Bado Kufa?
Inashangaza, hata mimi niliposikia jina lake nilishangaa kama nyie. Huyu mtu bwana aliwahi kuumwa na akalazwa ICU miezi 6. Na baada ya muda madaktari wakathibitisha kwa msaada wa vipimo kuwa amefariki. Ndipo ndugu wakaruhusiwa waende kufanya taratibu za mazishi nyumbani. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia.
Nini kilitokea?
Wakiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, mwamba akapiga chafya. Yaani unaambiwa palikuwa tafarani. Yaani palikuwa pakaliki. Ikabidi madaktari wafanye vipimo upya, na baada ya muda ikagundulika kwamba yule mtu ni mzima.
Ikawaje?
Na hapo ndipo jina la Bado Kufa lilipoanzia. Kwa kuwa hakufa siku ile, basi yeye hatakufa tena.
Sasa kwa nini atusaidie? Kwani yeye ni
Hapana, yeye sio mganga. Wanasema kupoteza kitu ndio mwanzo wa kupata kitu kingine kikubwa zaidi.
Una maana gani?
Walianza kushangaa kuona anaonyesha dalili za ajabu. Yaani maana yake ana uwezo wa kuona watu waliokufa na kuongea nao.
Tunampataje huyo mtu?
Anapatikana Kibaha. Na kama ametaka basi mtampata, lakini kama hajataka mtatafuta miaka na miaka wala hamtompata.
Tutajuaje kama anataka kutuona?
Ana uwezo wa kusoma ufahamu wa watu wake, na mkifika tu hapo yeye hatajua kama mmefika. Hivyo kuna mtihani atawapa, na mkifaulu tu mtakuwa mmefika kwake.
Sasa tutajuaje kama huu ndo mtihani?
Hapa mimi tu nimefanya makosa kuwaelekeza, ila naamini kawachagua na ndio maana mmepitia kwangu, maana sio rahisi kumjua mtu huyu.
Kwani hauwezi kutupeleka shemu?
Hata Frank angesema anioe leo, jibu lingekuwa ni hapana. Penda kutatua matatizo yako kwa njia iliyokuwa ngumu, na ninakuomba usiende umelewa, itapendeza zaidi.
Unaonekana unajua vitu vingi sana wewe mwanamke.
Unajua nimemuuguza mama yangu kwa kipindi kirefu sana, na hiyo ndio sababu mimi kujua vitu vingi.
Basi asante, nashukuru kwa muda wako.
Sawa, karibu.
Asante, mimi ngoja tukuache.
Haya, karibu.
Asante. Ajuju.
Kesho kutwa mtoto wako anatimiza mwaka, kwa hiyo una hiari yako.
Halo? Nimeshamhamisha tayari nyumbani.
Okay, sawa sawa. Sasa fanya kama nilivyokuagiza. Usimpeleke hospitali.
Basi sawa. Naomba isichukue muda mrefu, kwa maana naona ndugu washaanza kupiga simu kwenye simu yake pasipo kupata majibu. Kwa hiyo sasa wanakuwa na maswali yasiyo na majibu.
Sawa. Hamna shida shehe. Mimi nitakupigia kesho kwa chochote kitakachoendelea.
Basi sawa.
Asante shehe. Baba vipi? Asante. Aisee, samahani, naweza nikapata kikali?
Usimsikilize huyo. Mpatie maji, mimi nipatie nini?
Usiniambie leo namwamini demu wako.
Kama tumwamini, hapa tunatafuta nini?
Okay, sawa kaka, nimekusikia. Kwa tunaanzia wapi? Kwa sababu mimi nishaanza kuchoka, yani miguu haina nguvu.
Nafikiri tuondoke, tutakuja siku nyingine.
Nisamee basi, nimeteleza.
Naelekea toilet.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, naomba msaada.
Msaada? Mimi sina hela yoyote ya kukupa mdogo wangu. Hapa nimebakiwa na hela ya nauli tu.
Sihitaji pesa.
Kumbe unataka nini?
Yule ni baba yangu, nahitaji kumpeleka nyumbani.
Kwa nataka nikusaidie nini?
Nimechoka sana na nina maumivu kwenye magoti, siwezi kumsukuma.
Kuna sehemu natakiwa niende na muda hautoshi kabisa kumpeleka babako kokote. Kwa hiyo utanisamehe.
Naomba nisaidie tafadhali.
Naomba unielewe mdogo wangu. Vipi? Anataka msaada.
Kwa hiyo
Nimemkatalia. Muda wenyewe tulionao ni mchache.
anataka msaada gani?
Anataka nimpeleke babake kwao.
Tumsaidie tu. Muda tunao, tunaweza tukampeleka afu tukaendelea mambo yetu.
Feki, muda tulionao ni masaa mawili tu.
Tuko eneo la tukio hili. Tuwezi jua.
Kwa mwanangu wewe. Pumzike mwanangu, mimi nimechoka isi.
Unajua kwamba hatuna muda wa kupoteza. Tunatakiwa kumfikisha huyu alafu tuendelee na safari ya kumtafuta bado kufa.
Lakini hayo tumeyataka wewe. Mimi nilikataa ujue. Ah.
Hivi Jongo, kwenye maisha yako ulishawahi kufanya jambo kwa ajili ya watu wengine?
Wawe. Hizi ni zama za nipe nikupe. Atakayenifanyia mema na mimi nitamlipa hivyo hivyo. Isitoshe huyu hatumjui.
Kwa hiyo unamaanisha hawa ni watu wabaya, si ndio? Sikiliza mwanangu. Kwanza wewe rudi tu. Kaendelea na mipango yako. Tumeshafika Kibaha. Mimi nitawapeleka.
Na hilo ndio tatizo lako. Nikishaongea ukweli wewe unaogeuza kuwa lawama.
Habari zenu.
Salama.
Samahani, mimi naitwa Lea, naomba kuuliza njia ya kwenda stendi.
Ah, stand. Mimi napajua, naweza kukupeleka. Naweza kukupeleka napajua.
Jongo. Unakumbuka Sauda alituambia nini juu ya safari ya kumtafuta bado kufa? Vipi kama ndo tunafeli mtihani? Hebu kuwa makini, yule atakufa.
Ah, dada samani. Ah, tunampeleka ndugu yetu hapo mara moja. Kwa hiyo nadhani kuelekeze tu sijui. Umeona njia eh? Hiyo fuata moja kwa moja, umeona eh? Mbele utashuka bonde, mbele ndo stendi ilipo. Kwa hiyo samani.
Haya, asante.
Ah, hai.
Kwa heri, kwa heri wageni, Mungu akitujalia wageni, tutaonana mwakani. Kwa heri.
Asanteni sana.
Shikeni kiasi kidogo kitawasaidia.
Asante, nashukuru.
Haya, asante.
Msijali.
Asanteni sana.
Labda kama kuna kitu kingine mnahitaji, basi sisi tunaomba tuende.
Hapana. Asante.
Sawa.
Haya, baki salama eh.
Haya.
Ah. Hapo. Sikia, utaongezea na hii eh.
Hamna kaka, usijali, asante tu.
Kuwa na amani.
Kaka usijali kwa sababu bado unahitaji zaidi na hiyo pesa, kwa sababu bado una safari ndefu baada ya hapa.
Usijali, imetoka moyoni. Chukua.
Nashukuru sana.
Nilikuwa namtafuta nani vile?
Ah, usijali. Hata nikikwambia huwezi kumjua.
Tulikuwa tunamtafuta bado kufa.
Bado kufa mwenyewe ndio hapo na nyumbani kwake ndio hapo.
Haiwezekani.
Una rafiki mzuri sana. Bila huyu usingeweza kufika hapa kamwe.
Ndo huyu?
Ni mtihani. Kanawe mikono ndio uje umsogelee hapa umshike.
Inatosha sasa. Siwezi kuendelea na hii hali.
Huwezi kukata tamaa katika kupambania haki yako.
Lakini nimefanya kwa muda mrefu na sio dalili yoyote ya mafanikio.
Sikia mpenzi, katika hili tutavuka pamoja. Niko hapa kwa chochote utachokihitaji.
Yaani sijui kafanya nini huyo mtu. Maana ndugu na majirani wote wako upande wake.
Lakini mimi niko upande wako mpenzi, na ndio maana niko hapa.
Hata wewe najua kuna siku utaondoka kama hao wengine tu.
Hata dunia igeuke, miguu juu, kichwa chini, siwezi kuacha peke yako mpenzi wangu.
Hata mjomba naye alisema hivyo hivyo. Lakini leo mahakamani azao baba yangu alimrithisha mkewe mali zote.
Na mimi sina kitu.
Basi nyamaza mpenzi, umelia sana, kichwa kitakuuma. Najua unayopitia.
Inaniuma sana.
Basi.
Kiukweli siwezi kuishi bila wewe. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini ni ngumu sana kwangu.
Sina jibu tofauti na lile nilokupa mara ya kwanza. Unanipotezea muda tu.
Tafadhali, nakupenda. Nipo tayari kufanya chochote kile utakachotaka, kama tu kitanifanya mimi niwe na wewe.
Chochote.
Ndiyo, chochote.
Sawa. Naomba ukae mbali na mimi na usinitafute. Unaweza kufanya kwa ajili yangu?
Hapana, siwezi. Tafadhali usinifanyie hivyo.
Kiukweli kakaangu, sikupendi, hunivutii kwa lolote, alafu wewe sio wazi yangu. Hebu nipishe mimi.
Lakini moyo wangu haukupigi kelele, niko tayari kumia, ili mradi tu ubaki. Najishusha kwa upole, naifanya sioni haya. Marafiki unanambia muache, lakini kila nikijaribu moyo wangu haukubali, naumia. Lakini nikiamka kesho naona uso wako na naisahau hata na naisaulisha tena. Wakati mwingine nakaa nikilia peke yangu, sio kwa sababu umeniumiza, bali kwa sababu siwezi kuona mwingine ila wewe. Nashindwa kuondoka, moyo wangu umefungwa. Najua hunipendi vile, lakini bado natumaini. Labda ipo siku utajua, maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa kuondoka.
Sasa hivi.
Salama. Wewe tena. Nikusaidie nini?
Jody. Nilikuwa naomba muda wako tafadhali.
Nilikuwa naomba nikupe simu kwa ajili ya chakula cha jioni.
Hayo ndo mambo sasa nilikuwa nataka mimi. Okay. Ngoja nikajiandae alafu tuende. Sawa?
Sawa.
Nadhani umenielewa kuwa sikupendi na sikutaki. Kama king'ang'anizi wewe.
Hukupaswa kufanya hivyo.
Dada, hii ndo dawa ya mtu mbishi. Nimeongea kwa mdomo mpaka nimechoka.
Nashindwa kuondoka, moyo wangu umefungwa. Najua hunipendi vile, lakini bado natumaini. Labda ipo siku utajua, maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa kuondoka, siwezi kulazimisha moyo usikupende, lakini pia siwezi kulazimisha wako unirudishe. Ningependa, ningeweza, ila siwezi. Bado nakuona kwenye kila ndoto na moyo wangu huoni mwingine. Nashindwa kuondoka, lakini natamani ungejua tu kama navyojisikia. Ni mateso ya.
Kimya, lakini roho inapiga kelele. Kila nikikuona moyo wangu hupasuka kwa upole. Sijui kwa nini nakupenda hivi, hakuna sababu wala najua ni kweli. Najaribu kujizuia, naifanya jasiri, lakini unapotabasamu najisahau, najiumiza.
Zinduka.
Sijui kama utanielewa, lakini moyo wangu umeshakukabidhi kila kitu, na kila nikiwaza kuwa na mwingine machozi hunitoka, si kwa huzuni, bali kwa sababu wewe tu ndiye naweza kuona. Nani atakuelewa kama mimi? Nakupenda bila sababu, bila kina, bila mipaka. Kila sehemu ya nafsi yangu imeandikwa jina lako. Nakupenda bila masharti, bila hakikisho, na siwezi kuelezea, ila wewe tu unanifanya niwe mimi. Nakupenda hadi naogopa, maana sijawahi hisi hivi kwa mtu yeyote, na hata ukiniacha nitaendelea kukupenda bila sababu.
Siku uliponiangalia ya kwanza nilijua roho yangu imekutambua. Si mapenzi ya kawaida, ni kama ulichorwa kwa ajili yangu. Na kila wakati ukinikumbatia ni kama dunia yote imenipotea, na kubaki tukiwa wawili, mimi na moyo wako tu.
Na nilijaribu kukuacha, lakini nilikumbuka macho yako, sauti yako na namna unavyoniita, kama kila tone la damu linakutaka. Nakupenda bila sababu, bila kinga, bila mikumbuka yako, sauti yako na namna unavyoniita, kama kila tone la damu linakutaka. Nakupenda bila sababu, bila kinga, bila mipaka. Kila sehemu ya nafsi yangu imeandikwa jina lako. Nakupenda bila sababu, bila kinga, bila mipaka. Kila sehemu ya nafsi yangu imeandikwa jina lako. Nakupenda bila masharti, bila hakikisho, na siwezi kuelezea, ila wewe tu unanifanya niwe mimi. Nakupenda hadi naogopa, maana sijawahi hisi hivi kwa mtu yeyote, na hata ukiniacha endelea kukupenda bila sababu, bila sababu.
Na nikipotea, ningependa ujue kwamba hakuna siku nilisita kukupenda.
Na kila tone la machozi langu ni barua kwa jina lako. Nakupenda bila sababu, umechora moyo wangu kwa upendo. Usinisahau.